Sawa, ehe.
Za nyota ambao una haraka.
Ndio.
Utasikia pale alipo hana mtoto, hana ndoa. Unajua na miaka mingapi yule? Yaani pale, yani mayai yanaisha.
Akaitaja miaka anayoijua.
Yaani pale maneno yamenirudia. Imagine.
Mwenyewe ndio.
Na sio kwamba nilisimama nikatangaza kwamba how old I am. Sijui unanielewa.
Ulimnong'oneza mtu.
Ila walikupima kwa vifaa vyao.
Maneno kama hayo. Yaani mtu anakuambia maneno kama hayo. Do you know how much does it hurt?
Kwa nini ikusumbue?
Do you No, it hurts.
Tuko tofauti kwenye kubeba mambo nyota.
It hurts.
Sawa sawa, haina shida.
Yani inaumi.
Nataka kuzungumza naye yeye.
Sawa.
Yani kwanza mtu ana haujawahi, kwa sababu huyo hata huyo alienda akasema hajawahi kuja kuniuliza kwamba sister una umri wa miaka mingapi. Sasa sijui kaambiwa na nani umri wangu. Na kwa bahati nzuri hata huo umri alikuwa ametajiwa mimi ninao, alikuwa amekosea bado.
Okay.
Kwa nini ikuumize?
Ndio maana nikaanza no, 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 no. Hivi wewe unamwambiaje mtu kwamba hey, pale umri wake hana ndoa, hana we ina hivi wewe unamwambiaje mtu kwamba hey, pale umri wake hana ndoa, hana we inakuhusu nini? Mapito yangu wewe unayajua, nilichoandikiwa na Mungu wewe unakijua.
Kwa hiyo ndo sababu Rita huwezi kusema umri wako sahihi.
Unataka kwa hiyo no, siwezi kusema umri wangu kwa sababu ya tabia mbaya za watu wanaokuzunguka.
Sasa hujataja umri wako sahihi lakini bado watu wamekubuli.
Yaani daya sasa haya ndo hujataja kwa sababu hiyo bullying.
Nini sasa imesaidia? Yaani hujataja umri wako lakini watu wamekubuli.
We angalia, angalia.
Sasa hujataja, yani hapa nauliza hujataja umri. Yaani wewe unahofia kutaja miaka yako sahihi kwa
Sio kwamba nahofia
Aha, ndio.
sababu watu watakubuli. Lakini hujataja
na
Bado watu
watu
wamesha kubuli.
wamefanya.
wamekubuli.
Aya, je nikitaja?
Pengine wasingekubuli.
Hey!